Ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com. Leo nataka tuifahamu ndege ya rais wa Marekani. Ndege hii huwa ina usiri mkubwa sana katika modification zake, ila kwa yale machache yanayofahamika nami ndiyo ninayokusogezea. Ndege hii ndani ina vyumba vya kulala, kumbi ya vikao, ofisi ya rais, hospitali ndogo, gym ya mazoezi, majiko na dining room, mafriji, simu na internet zenye usalama wa hali ya juu kabisa. Ndege hii inaweza kukaa angani kwa muda usiojulikana bila kutua kwa sababu ina uwezo wa kujazwa mafuta ikiwa angani endapo itatokea dharura inayohitaji kufanyika hivyo. Rais pia ana uwezo wa kuhutubia taifa akiwa angani. Ina chumba maalum madhubuti cha rais ambacho endapo kama ndege ikipata shambulizi, kutekwa au tishio lolote la usalama, rais pekee ataingizwa katika chumba hiko, kisha kinachomoka nje angani kwa kutumia miamvuli, yaani parachuti, kuelekea chini. Kuna wale ambao wangeuliza kwa nini chumba hiki kisiwekwe labda kwenye ndege ambazo zina matumizi ya kawaida ya abiria. Nikuambie tu, uwepo wa chumba hiki maalum madhubuti na kizito kinahitaji modification ya hali ya juu katika ndege kutokana na ugumu wa kutengeneza na gharama. Kama ingelikuwa ni kitu rahisi, basi wangeongeza nafasi ya kuingia na familia yake au walinzi wake. Ina mifumo ya kujilinda, kupagawisha makombora yatakayolenga ndege kutumia joto au rada ya kujiongoza. Pia mifumo ya mawasiliano inayohimili mashambulizi ya umeme wa sumaku, electromagnet. Ina simu zaidi ya 80. Rais pia ana uwezo wa kuthibitisha kufyatua kombora nyuklia akiwa angani. Vioo vyote vya madirisha vimeundwa kuzuia risasi na uvungu wenye malighafi kuzuia madhara ya bomu la nyuklia kupenya. Pia wanasema si kitu rahisi kuingilia mfumo wake wa mawasiliano, ya network hacking, na inaweza kuminya au kuzima kwa muda mifumo ya mawasiliano mingine wakihisi ni tishio la usalama wa rais. Hivyo ni baadhi ya vitu vichache vinavyoripotiwa na vyanzo mbalimbali, ingawa inasemekana asilimia kubwa ya modification ya ndege ya rais wa Marekani huwa ni siri kubwa. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, napatikana Instagram kutumia jina hilo hilo Pasco Mwakioma. Tufollow kupitia Instagram page zetu ambazo ni Millard Ayo, Twitter Millard Ayo, bila kusahau Facebook ni Millard Ayo. Subscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo. Pakua application yetu iliyoboreshwa kwa jina la Millard Ayo. Ingia Google Play Store, ifanye iwe kwako. Inakuwa inakuletea notification kila story mpya inapokuwa inatoka. Producer wangu ni Katunzi TZA.